Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana H Baba.
Hichi baba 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 mwenye mababa yake mengi sana.
H Baba anafurahia sana Diamond kutokuwemo kwenye top 10 ya wasanii matajiri barani Afrika.
Yeah. Okay.
Na mimi kitu ambacho nakishangaa ni kwamba H Baba ni msanii. Alafu kwa nini hawa timu Harmonize wanafurahi sana Diamond kutokuwemo, alafu wanamshambulia wakati hata wao pia msanii wao hayumo?
Labda kwa sababu ya maneno, labda maneno ya Diamond ndo yanasababisha wamuongee sana.
Timu Harmonize vipi?
Kwa sababu hakuna msanii, yaani ukiangalia WCB nzima unaomshambulia Diamond, kwa sababu ukiangalia hakuna mtu ambaye kusimama akasema kwamba mimi na pesa, yaani tofauti na Diamond kwamba kuna wasanii Nigeria na wakalisha pia, kuna watu wanazidi pesa riziki mimi. Hakuna Mbosso hajawahi kuongea, Lavalava hajawahi kuongea, Rayvanny hajawahi kuongea, yani ila Diamond ndo ashawahi kusikika anaongea kwamba kuna wasanii wa Nigeria wanakalisha pesa
Hii hapa sauti yake jamani.
Wasanii wapo Nigeria ambao wajifanya na hela, lakini wanzidi mie.
Umesikia hiyo eh? Kwamba kuna wasanii ambao wapo Nigeria wanajifanya wana hela lakini hawanizidi mimi.
ambapo Nigeria hawanizidi mimi. Nakwambia mimi hawanizidi hela mimi. Kwa hiyo ni kauli ya Diamond siku ile anafanya interview na pale The Switch na kina Liliomi Wasafi penyewe Wasafi FM. Akaongea mambo mazito sana kwamba kuna watu mimi nakwambia, na ndio hiyo siku ambayo alisema kwamba yeye hela anazoingiza mpaka kwa sekunde. Yaani kwe 600, kwe 600. Yaani dakika moja sekunde.
Sekunde.
Sekunde hapo tu kwe anaingiza 600. Je, wewe
Kwa dakika moja alisema 300,000.
dakika
Na 300,000 na 360,000.
60,000.
Kwa sababu sekunde moja 600.
Yeah.
Si ndivyo? Kwa 6 mara 6.
Kwa kama si 36,000.
6 mara 6 36, au sio? Maana yake ni sawa na 360,000.
Yeah. 60,000. Kwa maana yake hizo ndio pesa alikuwa anaingiza kwa dakika.
Kwa dakika moja ile dakika moja 300,000, nte dakika mbili 700,000.
Aliweza kusema, alisema mambo mengi sana. Na hapo na hiyo ni endorsement. Na hapo kipindi alikuwa hajaongeza ile Airtel Africa, Itel Africa, alikuwa hajaongeza
Kwa maana yake yale maneno sasa ndo watu wanachukulia kama fimbo.
kama fimbo kwamba jamaa ushawahi kusema kwamba una pesa au kwamba unawazidi, kuna Nigeria unawakalisha, sasa mbona haujaingia kwenye top 10? Kwa hiyo ndio imekuwa mgogoro tuseme, yani ndio maana kina H Baba wanaongea, kina Harmonize, nani Mwijaku wanaongea. Imekuwa ni story sana kiukweli.
H Baba bwana amekuja kuposti hii interview.
Zidi hela mimi kabisa. Okay. Nikwambia wanzidi hela nzidi.
Umesikia hapo kwamba nikikwambia hawanizidi hela hawanizidi.
Hawanizidi.
Sasa anasema kwamba hii imekaaje? Watakuwa wanamuonea wivu tu. Yaani top 10 hayupo. Sikia H Baba anapoanza
Kwa maana yake wamemuonea wivu ndio maana
H Baba ni mjinga. Anasikia hii imekaaje hii? Watakuwa wanamuonea wivu tu. Yaani ndani ya top 10 hayupo. Nasikia nafasi ya 11 ni Harmonize.
kwa kwenye top kwenye 11 ambao kwa sababu ameshia 10, nakwambia 11 ni Harmonize.
Na anasema kwamba nasikia 11 ni Harmonize bwana.
Anasikia.
Itakuwaje sasa zile nyumba 126 hawajazihesabu? Akasema Baba Levo, njoo hapa. Kwa nini namba 1 sio bosi wako? Namuonea kwamba wamemuonea wivu. Mimi najua sio watu wazuri hawa jamaa. H Baba nipo nafasi ya mwisho na fungu kurasa, ila nimesikitika sana. Mtanzania aliyeingia hapo ni Harmonize pekee kwenye top 20, nafasi ya 11. Na hiyo ndugu yetu kwamba na huyo ndugu yetu yupo nafasi ya ngapi? Sijaelewa. Baba Levo naomba unieleweshe. Anasema wapigie simu waambie na nyumba 126 na magari na ndege private jet hawajazihesabu zote. Huo utakuwa ni wivu tu. Anasema zihesabiwe, kwa nini hawajazihesabu? Mna wivu sana nyie Forbes. Anasema kwamba mhesabu kwamba hivi hawapigi mahesabu na ng'ombe ninazomiliki pia. Mimi ningekuwa wa 12 baada ya Konde. Sema mimi nime furia sana siku hizi namiliki baskeli 2. Tuache utani jamani. Big up sana. Nafasi ya 28 sio mbaya, amejitahidi pia, ni namba nzuri vile vile.
Kwa maana yake mwishoni amekuja akataja namba yake.
Amekiri. Anasema kwamba tuache utani, big up sana kwake, nafasi ya 28 sio mbaya, amejitahidi pia, ni namba nzuri.
Nafasi ya 28. Okay, kwa maana yake mwanzoni alikuwa akabia kwamba wapigeni bana, wameonea nyumba 128 zote hamjaziona. Kwamba yeye angekuwa nafasi ya 12 ng'ombe zake hawajazihesabu. Hapana sana, ni moto.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba jamaa ana sifa sana. Mi sioni pesa anazojimwamba faia. Watu wana mahela, tatizo anamiliki machawa wengi.
Jamani nchi hii. Kwa Diamond inaonekana anajimwambafai sana.
Anasema kuna watu wana hela.
Lakini hawajimwambafai kama anavyojimwambafai Mwamba. Lakini mbona yeye ni kusema tu siku moja tu vile, lakini unajua sometimes unajua unajikuta sometimes unaongea alafu unajikuta hapo unajikuta unatoa siri ya kambi. Ushafikia hiyo hatua? Unajikuta unaongea mpaka unajua unatoa siri zako. Sasa ndo Mondi alijikuta siku anaongea mpaka akatoa siri ya kambi.
Mwingine sasa kwamba hechi baba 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 baba, wewe ni mkorofi sana, ila mimi nachokupendea unawanyosha, yani unawachana live. Kwa sasa kwamba yani H Baba yeye anapambanaga na Mondi tu, hana time na kujibu machawa. Yani anamfuataga
Mondi moja kwa moja. Lakini baba alishawahi kusema hana hata hiyo B5 aliyosaini, uongo, hakuna B5 ya kusaini hapo. Hakuna B5. Alafu leo amesema amempongeza kwenye kama nafasi ya 28 ni nzuri, alafu amesema Diamond si 28 atakuwa na utajiri wa dola milioni 5. Kwa maana yake amekubali jamaa ana utajiri wa dola milioni 5.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba Kigagura kaona hii habari ama kwa sababu kwamba wamesahau kujumlisha Wasafi TV na Wasafi Radio, YouTube views, subscribers, Wasafi Tower, Wasafi Village, nyumba Sauzi kwa mwezi anapokea milioni 200.
Zile za endorsement.
Mwingine sasa kwamba nimeona yupo Forbes bwana, wamesema yupo nafasi ya 28. Usipotoshe umma Ngosha. Mwingine anasema kwamba wewe unamtaka Diamond nini? Sasa kwamba Diamond kitu kwamba kitu anachomiliki kwa wingi ni anasema kwamba kitu anachomiliki kwa wingi ni machawa tu.
Grupu la machawa wapambe wengi sana. Kwa hiyo ndo maana nani wakina Diva wakiwa wanamsifia sifia msanii mkubwa ni chawa tayari. Ni mwana nani Bahati Kenya naye pia aliweza kumsifia sifia naye akaitwa ni chawa wa Mondi. Jamani. Wasanii kwa maana yake Mondi wanatafuta magari kwa Mondi, kiona unamsifia Mondi.
Kweli. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao, lakini kwa wembe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily.